Wanawake, Vijana na Watu Wenye Ulemavu, kwa sababu fedha nyingi zimetolewa. Mwaka jana zilitolewa bilioni 68, bajeti ya 2021 zimerudi bilioni 10 na hazikufika hata 20. Fedha zimeenda wapi? Na rais hili alishatuelekeza. Nimetoa maelekezo ili mikopo hii iwe na tija, asilimia 60 ielekezwe kwenye vikundi vyenye tija. Kama mtu anataka mkopo wa milioni 200, kikundi kizuri, kwa nini msiwape milioni 300? Why not? Kwa nini tunaenda na vikopo vidogo vidogo vya milioni 5? Kwa hiyo tumesema kama mkopo wako ni milioni 100, hela ya mkopo 40 peleka kwenye vimkopo vidogo vidogo, alafu hii 60 iingize kwenye miradi ambayo tutaiona. Na kwenye hili nilikuwa naongea na katibu mkuu, lakini pia nilishaongea na NMB na mabenki mengine. Mi nadhani pia tuna haja ya kuanzisha mfuko maalum wa kumanage au I don't want to establish a parallel system, lakini maybe kuna haja ya kuwa na taasisi ya kumanage hii mikopo ya asilimia 10 kwa sababu usimamizi wake sio mzuri. Kwa hiyo nimekuwa naongea na NMB hapa, lakini nitaongea na mabenki mengine, labda tu establish hii fund ya economic empowerment ya indigenous and then what a call for proposal ni Kinondoni au Kigamboni? Nimeona leo wamefanya jambo zuri Kigamboni, Kinondoni, ni Kinondoni, jambo zuri sana Kinondoni. Leo nimeona jana wametoa tangazo kwamba wana fedha hizi za mikopo, wanakaribisha vikundi kuomba. Ile ndio nzuri. Sasa ile Kinondoni, lakini muirekebishe kwa sababu Kinondoni yuko wapi? Kinondoni, yes, lakini itabidi mrekebishe kwa sababu sijui ni fedha za kota gani, lakini kama ni unaweza ukaka Julai to September, ina maana mnge call proposals, si mnajua makisio, mnge call for proposals maybe August, kusudi ikimalizika kota mnafanya disbursement kwenye first quarter, kwenye mwezi unaofuatia wa first quarter. Kwa hiyo naomba mwe wabunifu wa hizi fedha. NMB kama mko tayari angalieni, kwa sababu tuna kama 68 bilioni za mapato ya ndani. Kama mnaweza mkaja, tatizo lenu mtakuja na commission kubwa, administrative cost mkiweka ambayo ni reasonable, sisi tunaweza tukasema fedha zote ziingie. Tunaunda task force inauliza, ina call proposal kutoka kwa vikundi vya kina mama, vijana na nchi nzima, alafu watu wanaomba, na hili litasaidia halmashauri kama Gairo, Madaba ambazo hazina fedha, kwa sababu vijana wa Gairo wako wengi, lakini mapato yao Gairo milioni 600, ina maana mikopo milioni 60. Ukimchukua Kinondoni bilioni 36, mikopo yake ni zaidi ya bilioni 3. Mchukue Dodoma bilioni ana kama 1B, mapato yako Mafuru ni almost Mafuru una 11 bilioni 15 bilioni. Kwa pia inaweza ikawa mimi naiangalia kama ni njia pia ya kuhakikisha tunafanya msawazo wa upatikanaji wa fedha za kuwawezesha vijana, kina mama na watu wenye ulemavu katika nchi nzima. Jingine ambalo nataka kulisisitiza, fanyeni tathmini ya kutosha.